Ni wakati mwingine tena tunakutana tena katika chaneli yetu ya Juma Hiza Story ili kupata miendelezo ya simulizi zetu ambazo Juma Hiza anakuwa ametuwekea hapa, na ni kwa mara nyingine tena nikukaribishe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi zote ambazo Juma Hiza Story anakuwa amekuwekea katika chaneli yake kupata mwendelezo wa simulizi ambayo tulishapata kuianza hapo mwanzo na kwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu, ikiwa leo tupo katika sehemu ya 9 ya simulizi hii. Karibu sana wewe ambaye bado ni mgeni katika chaneli yetu, subscribe chaneli yetu ya Juma Hiza Story ili kuwa kwanza kabisa kupata simulizi zote ambazo Juma Hiza anakuwa amekuwekea, lakini pia usiache kulike, comment na kushare, bila kusahau usiache kumtafuta Juma Hiza Story mwenyewe kwenye nambari yake ya simu 0712 98 82 98. Karibu sana kwenye mwendelezo wa simulizi yetu, na kabla sijakupa mwendelezo katika sehemu ya 9 nikukumbushe pale ambapo tulikuwa tumeishia katika sehemu ya 8, ambapo Christina pamoja na Dorothea walikuwa wamefanikiwa kwenda kwa mganga kwa ajili ya kumtibia mtoto, na ni hapo ambapo Christina alikuja kufahamu kwamba mtoto wake amerogwa na mama yake mzazi, kwamba mateso yote ambayo mtoto wake alikuwa akiyapitia chanzo kikubwa kilikuwa ni mama yake mzazi ambaye alikuwa akihitaji kupata mali za mumewe na Christina. Nini kinakwenda kujiri katika sehemu ya 9 mara baada ya Christina kufahamu unyama wote ambao mama yake amemfanyia? Ungana nami katika sehemu ya 9 ya simulizi hii. Jina langu naitwa TUTU, nikukaribisha sana katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu, Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Kila kitu ambacho mganga aliniambia nifanye nilikubali kufanya, huku mwisho wa siku nikitaka kumuona mwanangu akiwa amepona na amerudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo nilikuwa nikilihitaji kwa wakati huo. Baada ya kuchukua zana zake za uganga, alianza kumwagua mwanangu ambaye muda huo alikuwa bado amelala usingizini. Alimvua nguo zote na kumwacha mtupu kabisa. Baada ya hapo alichokifanya, alichukua usinga wake kisha akawa kama vile anamchapa nao tumboni mwanangu mara tatu, huku akiwa anaimba nyimbo zake za kiganga ambazo mimi sikuwa nazielewa. Alipomaliza kufanya hivyo, kuna dawa ambayo alichukua kisha akampaka mwilini. Dawa hiyo ilikuwa ni nyeupe kama vile unga wa ngano. Ndani ya dakika 10 hivi mwanangu aliamka kisha akawa anakohoa sana. Alikohoa sana kwa muda mrefu mpaka pale ambapo alianza kutapika. Kitu cha ajabu ni kwamba alikuwa akitapika damu iliyoambatana na vipande vidogo vidogo vya nyama na wala sio maji kama yale ambayo alikuwa akitolewa kila siku kule hospitali. Kiukweli nilishangaa mno, lakini mganga aliniambia hivyo ndivyo ambavyo vilikuwa ni dawa na dawa ilikuwa ikifanya kazi, hivyo nisishangae wala nisiogope hata kidogo. Baada ya kupita muda mfupi, hatimaye mwanangu aliacha kutapika, na kilichonifurahisha zaidi, tumbo lake likarudi kuwa katika hali yake ya zamani vile vile, na pia vipele vyote vilikuwa vimemuisha katika mwili wake. Binti, mchukue mwanao na umvalishe nguo, tayari amepona, aliniambia mganga huyo, kisha nikafanya hivyo kama alivyoniambia. Nilifurahi sana hasa kumuona mwanangu akiwa amepona na kurudi kuwa katika hali yake ya zamani. Mganga aliendelea kunisisitizia kuwa tatizo hilo lisingeweza kujirudia kamwe, hata kama ingetokea kuna mchezo wowote ule mchafu ambao angeweza kufanyiwa wa uchawi, usingeweza kumdhuru tena hata kidogo, kwani alimwekea kinga ya kudumu katika mwili wake. Chukua dawa hii, utakuwa ukimwogeshea nayo kila siku kwa muda wa siku 7. Ukimaliza hizo 7 hakuna kitu kibaya tena kitakachomdhuru, aliniambia huku akinikabidhi dawa hiyo aliyokuwa ameifunga kwenye kitambaa cheusi. Nikaipokea. Ili suala la mume wako itabidi uniachie, ni kazi kubwa kidogo, kwa muda huu sitaweza kuifanya. Nikaimaliza, lakini nikuahidi leo usiku wa manane kuna kitu nitakifanya, na baada ya kupita siku hizo 7 kuna matokeo utayaona. Usishangae, kwani ndio yatakuwa majibu ya kazi niliyoifanya, aliniambia huku akitabasamu. Yaani kwa jinsi alivyokuwa akizungumza alionekana mtu fulani ambaye alijiamini sana kwamba dawa zake zilikuwa zikifanya kazi za kusaidia watu kwa asilimia zote 100. Sawa, nimekuelewa babu, nilimwambia, kisha akanipa chungu haraka kwamba alitaka malipo yake, na kwa kuwa nilikwisha jipanga tangu mwanzo nikatoa kiasi cha pesa ambacho nilikiweka ndani ya chungu hicho. Baada ya kufanya hivyo akatuamuru tuondoke huku akitutakia safari njema. Tuliondoka kurudi Dar es Salaam huku moyoni mwangu nikiwa nina imani tele baada ya kushuhudia tukio hilo la mwanangu kupona. Tulipofika Dar es Salaam maisha yaliendelea kama kawaida, huku mwanangu akiendelea vizuri. Ile hali ya tumbo lake kujaa maji haikumrudia tena. Naweza kusema aliendelea kuwa imara, hali iliyofanya nizidi kutawaliwa na furaha kila nilipokuwa nikimuona. Nilimshukuru sana rafiki yangu Dorothea kwa sababu bila yeye sidhani kama ningeweza leo hii kuwa na furaha hii ambayo nilikwisha poteza bila kujua ni siku gani ambayo ningeipata tena. Katika kipindi hicho nilimchukia sana mama yangu kutokana na tabia na mambo yote ambayo alinifanyia katika maisha yangu, huku sababu ikiwa ni wivu pamoja na tamaa za mali. Ndugu yangu, hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Fikiria tu kama mama yako mzazi anaweza kuwa na wivu na wewe kiasi kwamba anaamua mpaka kukurogea mwanao ili mume wako na mume wako ili kusudi tu upoteze uelekeo wa maisha yako, na hiyo ndio furaha yake.
Kuna usemi usemao kuwa siku zote adui yako ni mtu wako karibu wala hatoki mbali. Usemi huo ndio ambao uliweza kunitokea mimi katika maisha yangu. Mama yangu ndiye alikuwa adui yangu nambari moja. Wakati mwingine unaweza ukamkufuru Mungu ukasema labda hakuwa ni mama yangu mzazi, labda aliniokota na kana kwamba hakujua uchungu wa kujifungua mtoto, lakini huwezi amini, mama yangu alinibeba tumboni mwake miezi 9 na kuvumilia vikwazo vyote. Ndiye huyu huyu ambaye leo hii aliamua kunifanyia ubaya huu bila kujali maumivu ambayo ningeweza kuyapata moyoni mwangu. Hakujali kuniumiza, isipokuwa alichokuwa akikiangalia yeye ni mali tu. Kama aliweza kumuua baba yangu, yani mume wake wa ndoa, kwa tamaa za mali, sidhani kama angeshindwa kunifanyia ubaya mimi mwanaye, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Tunarudishwa baada ya kupita siku moja. Ni hapa baada ya Christina kurudi kutoka kwa mganga pamoja na mtoto wake. Siku moja nilipokuwa nyumbani kwangu na mwanangu Baraka, nilipigiwa simu na mume wangu. Nilishangaa sana kuiona namba ya mume wangu akinipigia siku hiyo, kwani ni muda mrefu ulipita baada ya kuongea naye wala kujua lolote kuhusu mtoto tangu siku ile aliyoniambia nisimshirikishe na kwamba wote huu ulikuwa ni msalaba wangu ambao nilitakiwa kuubeba. Nilijiuliza maswali mengi sana kichwani. Kwa nini alinipigia simu? Kulitokea nini? Kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo sikuweza kupata majibu. Baada ya simu kuita kwa muda mrefu, ndipo hapo ambapo niliamua kuichukua na kupokea, kisha nikaanza kuzungumza naye. Mke wangu kipenzi, uko wapi? Aliniuliza kwa sauti iliyojaa upole sana. Nilishangaa lakini nilimjibu, nipo nyumbani. Baraka anaendeleaje? Anaendelea vizuri, nakuja sasa hivi. Sawa, karibu. Japokuwa nilimjibu kwa upendo, lakini sikumwamini hata kidogo. Ilikuwaje leo hii mume wangu anikumbuke? Tena alimkumbuka mpaka mwanaye ambaye alikwisha mkana na kuniambia kuwa hataki kusikia habari zake zozote. Labda nikwambie kuwa siku hiyo mume wangu alipokuja nyumbani, aliniomba msamaha na kuniambia hakujua ni nini kilichotokea. Hata yeye mwenyewe alishangaa kuona anaishi na mama yangu nyumba moja kama mtu na mkewe. Kiukweli niliumia sana. Kila nilipokuwa nikimuona mume wangu na kumkumbuka mateso aliyokuwa aliwahi kunipitia katika maisha yangu, nilijikuta natoka na machozi mfululizo. Japokuwa katika kipindi hicho nilikuwa tayari nimeachana na mume wangu kwa talaka iliyotolewa mahakamani, lakini kutokana na mambo yaliyotokea sikuwa na budi kumsamehe na maisha yetu kuendelea kama zamani. Kama nilikwisha fahamu ukweli, kulikuwa na sababu gani ya kuendelea kumchukia mume wangu? Tuliufungua ukurasa mpya wa maisha yetu ya ndoa, huku mtoto wetu Baraka akiendelea kutupa faraja na amani tele katika mioyo yetu kama lilivyo jina lake. Familia yetu ilijaa baraka tele sana. Tangu siku hiyo sikutaka kusikia tena habari kuhusu mama yangu. Ile nyumba ambayo alikuwa akiishi na mume wangu alifukuzwa na sikujua alienda kuishi wapi, kwa sababu hata ile nyumba ya Magomeni aliiuza na kutokomea kusikojulikana. Maisha yaliendelea. Baada ya kupita mwaka mmoja, huwezi amini kilichotokea. Siku moja nilipigiwa simu na Dorotea. Aliniambia kwamba alimuona mama yangu jalalani akiokota makopo na kula vyakula vilivyooza, lakini kwa kifupi amekuwa kichaa. Baada ya kufuatilia taarifa hiyo, kiukweli nilikuja kugundua kuwa mama yangu alikuwa kichaa. Kiukweli sikuwa na jinsi ya kumsaidia kwa kile kilichotokea katika maisha yake. Naweza kusema ni Mungu tu aliamua kumwadhibu. Siku ziliendelea kukatika. Baada ya kupita mwezi mmoja, nilipokea habari nyingine tena za kusikitisha. Yule mama yangu mdogo ambaye aliwahi kula sahani moja na mama yangu, naye alifariki duniani kwa ugonjwa wa ukimwi. Msikilizaji, hapa tumefika mwisho kabisa wa simulizi hii fupi inayokwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Pasina shaka umepata kujifunza jambo, lakini pia umepata kupata maarifa, lakini pia umepata kujifunza vitu vingi mbalimbali ambavyo unaweza kushare nasi kwenye uwanja wa comment, lakini pia unaweza kushare simulizi hii kwa watu wengine ambao ungependa waisikie, lakini pia unaweza kulike comment yetu bila kusahau usiache kusubscribe ili kupata simulizi nyingine mpya ambayo Juma Hiza atakuletea hivi punde tu mara baada ya kuwa simulizi hii imefika hatima. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulianza nami katika sehemu ya kwanza mpaka leo tumekwenda kuhitimisha katika sehemu ya 9 simulizi hii. Karibu sana, nikukaribishe tena kwenye simulizi mpya ambayo tutakwenda kuianza. Ni kuahidi tu kwamba itakwenda kuwa nzuri zaidi ya simulizi hii ambayo tumetoka kuisikiliza. Kwa wakati wote huo ulikuwa nami, jina langu naitwa TUTU. Tukutane tena katika simulizi nyingine. Kwa heri na asante sana kwa kusikiliza. Na asante sana kwa kusikiliza.